Rafiki yangu yuko Mazizini, naitwa Rosa.
Mazizini. Wewe unaitwa nani? Rosa.
Ne, siku moja nikawa namuelezea changamoto yangu.
Ehe. Yeah.
Nilivyomuelezea akaniambia nenda kwenye kanisa la Mchungaji Bahati, kwa sababu mimi
Yeah. Yes, mwisho wa siku tutaandika kanisa la Mchungaji Bahati. Kumbe ni Prophet Church of God International.
anasema mtoto wake alikuwa anaumwa, akamleta mahali hapa, ndo mtoto wake akapata uponyaji.
Ehe. Ehe. Yeah.
Akaniambia kuona kushauri bora tu uende pale.
Okay. Kwa kumbe umefika hapa, umeambiwa, umesikia.
Ndio, ndio.
Jamani, namalizia kamstari haka nasema kwamba yule mwanamke aliposikia habari za nani? Alipita kwa nyuma ili aguse nini? Jamani, alipona hakupona? Kumbe kusikia ni kuzuri tu. Haleluya. Na ni kweli ikiwa siku ya ibada ukija hapa huwa nina
Nilikuja hapa Chanika kwa mtoto wangu
ya wewe unaitwa nani?
naitwa Elizabeth toka Tarime Mara.
Umetokea wapi? Tarime. Okay. Tarime huko wengi hapa sana.
Mara.
Mara huko sawa?
Sasa nilipokuja kule nikaja nikamaliza mwezi wa 5, wa 6 nikaanza kuugua.
Yeah.
Kaanza kuugua nikaenda hospitalini lakini bado nameza dawa lakini sipati nafuu.
Ndio. Ulipoenda hospitali wakasemaje?
Nikaja waliniambia wakanipa madawa wakapima wakasema kuna shida kwenye uti wa mgongo.
Ehe.
Alafu nikawa nameza madawa lakini haifanyi kazi.
Yeah.
Mara nichoke mwili, mara pressure.
Yeah.
Basi baadaye nikaja kwa dada yangu yuko hapa anasali humu.
Anasali hapa.
Akaniambia kwamba kuna pasta wetu anafanya maombezi, basi ingekupendeza kama ungelifika pale.
Yeah. Yeah.
Basi nikamwambia kwa sababu siku zangu za kuondoka zimekaribia, nataka niondoke.
Ndio.
Na akaniambia mchungaji wetu hayupo, lakini inawezekana Jumatano inayokuja anaweza kuwa amefika, kama mtakuwa nimeondoka.
Yeah. Sawa, sawa.
Lakini moyoni mwangu natamani kwamba ningefika.
Yeah.
Lakini baada ya kutamani vile, kweli akasogeza siku na akasema kwamba mama, jiandae wiki inayokuja Jumanne utaondoka.
Yeah, eh? Ndio.
Nikamwambia ungesubiri niende Alhamisi.
Yeah.
Akasema hapana.
Eh?
Basi akaamua kukata tiketi kwamba niondoke Jumanne.
Sawa, sawa.
Basi na mimi moyo wangu napenda nije kwenye maombezi.
Yeah.
Nilipofika kesho kwamba twende, amekisha kata tiketi kwamba naondoka, lakini moyo ukitamani kwamba ningefika kwenye maombezi.
Yeah. Ndio. Hapo tukutane. Ndio.
Basi nikaenda pale, tulipoenda tunaenda gari kama alikimbii.
Yeah.
Hiyo ndio tulipoenda kufika, amekata tiketi tukakuta gari imeshaondoka.
Ishaondoka.
Kaambiwa sasa hapa ni kubaki mpaka Alhamisi, mpaka Alhamisi utaondoka.
Wewe una jina, una bahati kama jina la mtu. Haleluya.